Kwa nini unakatazwa kukata kucha wakati huku ni halali? Hapa tulipo si ni halali kukata kucha? Kwa nini unakatazwa kukata nywele zako mwenyewe ukiwa hapa si ni halali kwenda kunyoa saa unayotaka? Mbona huko haramu? Falsafa yake ni moja tu. Huko Mwenyezi Mungu anakwenda kutukataza vitu vya halali ili yawe mazoezi, ukirudi uache vya haramu. Ndiyo maana yake tu. Kule utakatazwa vya halali kabisa. Ukizoea kukatazika na vile vya halali, hutarajiwi ukirudi huku sasa uje ufanye haramu. Huu mkono wako mwenyewe umekatazwa kukata kucha na ukamtii Mwenyezi Mungu, hukati kucha, au sio? Hapatarajiwi mkono huu ulioogopa kukata kucha zako ukirudi huku alafu mkono unyooke ukamwibie mwenzako. Yaani unaanza na mazoezi ya kuzuia kucha zako usikate, ili ukija huku mkono usifuate vya haramu. Ndo falsafa yake. Mnanifahamu hivyo? Haya, kukata kucha ni jambo la 9 la haramu. Tunakwenda pamoja? Naingia la 10. Jambo la haramu la 10. Na hilo ni katika hayo makubwa sana ambayo ukiyafanya na fidia yake ni kubwa sana, ni kuoa. Kuoa hairuhusiwi nyie kina baba, na kuolewa kina mama hairuhusiwi. Yaani kule bado uko ibada ya hija, ukiolewa hata ndoa yenyewe kamwe haiswihi, na hija yenyewe na iharibu. La 10 ni ndoa haramu. Ndoa kwa mwanamke kuolewa na kwa mwanamume kuoa ni haramu mpaka hija imalizike. Na hapo hapo kwenye kuoa ongeza la 11, linahusu wanamume tu, linaitwa al-khitba. Kina baba semeni khitbatu, ni kuposa. Madhali kuoa ni haramu na kuoa si lazima kutanguliwe na kuposa, basi na kuposa pia ni haramu. Usimuone mtu kule kakufurahisha ukaanza mipango. Usilete mipango mpaka ibada imalizike. Mipango hairuhusiwi. Kwa chukua kuoa ni la 10 haramu, ongeza na la 11 kuposa pia haramu. Na kwa mama, hata kama yule mtu mwenye mipango kashakuridhisha, marufuku usiolewe mpaka imalizike ibada ya hija. Mnanielewa ninaposema? Na kwenda la 12. Kwa nyinyi ambao mna watu, mna wanawake, mabinti zenu, dada zenu ambao watapata mtu wa kuwaoa, ni marufuku kuozesha ukiwa katika ibada ya hija. Let's say ukiwa kule huku nyumbani umemwacha kuna mtu kaja kuposa binti yako, sio? Anataka kumuoa binti yako. Halafu ndoa imepangwa masiku ambayo wewe upo kule, au sio? Sasa imefika siku ya ndoa, ukiwa kule hii ndoa isubiri. Huruhusiwi wewe ukiwa kwenye hija kumuozesha mtu ala sabili alwalaya wala ala sabili alwakala. Wewe huruhusiwi kuozesha wala huruhusiwi kumwakilisha mtu. Bana, mimi nimebanwa na hija na kuwakilisha wewe niozeshe mwanangu. Ndoa haiwi. Na wewe unamwakilisha mtu kuozesha binti yako, ushafanya jambo la haramu katika hija, hairuhusiwi. Tumeelewana hivyo? Tunakwenda pamoja? Tumefika la ngapi? Na kwenda la 13. Na kwenda la 13. La 13 ni sawa sawa na kuoa na kuposa. Sasa na la 13 itakuwa 13 na 14. Ni haramu. Nitafute lugha hapa ya kusema, lugha naitafuta lakini naona ipo. Ni haramu tendo la ndoa. Hili jambo la ngapi? La 13. Kuna wakati ni kheri inatokea kubwa, mtu akasafiri na mkewe, sio? Wakaenda na ni jambo jema, hakuna raha kama hiyo. Unafanya tawafu mtu na mkeo pale, dua zenu zote mnamuomba Mungu mkiwa pamoja pale, sio? Inapendeza sana hiyo. Lakini mkishaingia kwenye ibada ya hija tayari, hebu jaribuni kuonana kama kaka na dada vile. Hii lugha mmenielewa? Kama kaka na dada kabisa, kwa sababu kuna lile jambo la halali mkiwa huku, mkiwa kwenye hija haramu, na likifanyika na hija haijamalizika, nyinyi mna fidia kubwa ya kutoa. Lazima mchinje ngamia. Kuna mengine ukiharibu utachinja mbuzi tu, sio?
Utachinja mbuzi na mtamalizana na mwenyeji. Lakini tendo lile fidia yake ni kuchinja ngamia. Tunaelewana? Na semina iliyopita tuliambiwa hapa na Bijoka asema, yani mbuzi mmoja ni dola mia ngapi Bijoka? Dola 200. Almost kama 500,000 hivi. Mbuzi huyu. Kwenye ngamia wanaingia mbuzi wangapi? Sasa hilo tendo gharama yake ni kulipa ngamia. Na hija inaweza kuharibika.
Ng'ombe 7 kwa ngamia mmoja.
Sawa, ng'ombe 7 ndio ngamia huyu mmoja. Sasa ni haramu tendo la ndoa, lakini kuna lilofuata hapo nalo haramu. Utangulizi inaitwa kitaalamu mukaddimatul jimai. Semeni mukaddimatul jimai, yani ni preface. Tendo la watu walioana kuna yanayotangulia kabla ya jambo lile kufanyika, sio? Vitangulizi vya tendo la ndoa navyo haramu, navyo haramu kufanyika. Mahujaji, mnanielewa sijui? Nimefika haramu ya ngapi? 14. 14. 14. Nachukua la 15. La 15. Na leo nitaishia la 15 ili tuweze kudhibiti, sio? La 15 kuna jambo linaitwa aljidalu. Semeni aljidalu. Atakayefanya jidalu anaweza kusababisha mambo mawili kwenye hija yake. La kwanza litakalotokea kwenye jidalu ni kuinyima malipo ile hija yake. Yaani unafanya hija na hulipwi ukiwa unafanya jidalu. Na hapa ndo mahala pa kuzingatia sana kwenye jidalu. Jidalu ni nini? Ni kuanzisha mabishano mkiwa kule. Yaani mmeshaingia kwenye hija, binadamu tumeumbiwa kutofautiana, au sio? Mara mnaweza mkapishana kauli. Jitahidi usifike kwenye hiyo tofauti yenu, msifike kwenye mzozo wa kubishana. Jitahidi kuwa mvumilivu. Mnanielewa sijui? Akachunge sana kule mtu ulimi wake. Ulimi auchunge sana. Akajitahidi mtu kudhibiti moyo wake na hasira. Sisi wanadamu kuchukia ni jambo la kimaumbile, wala huwezi kuweka ratiba, au sio? Huwezi kuweka ratiba, mimi ikifika saa 8 leo nitachukia, alafu saa 12 leo nitachukia. Unaweza kufanya hivyo? Naam, ni kitu cha maumbile. Mungu hajatukataza kukasirika. Mwenyezi Mungu ametukataza kufanyia kazi hizo hasira. Hata ukikasirika, lakini usizifanyie kazi hasira zako. Hicho kitu kinaitwa mukadhamatul ghaidhi. Semeni mukadhamatu alghaidhi, kudhibiti hasira. Muislamu anatakiwa adhibiti hasira, na ili kwa kweli sio Maka tu, hata huku ukiwa hasira zako huziwezi kudhibiti, utakaa na nani sasa? Wallahi ukai na mtu hata mmoja. Uwe unamudu kudhibiti hasira. Na haya yameonekana. Mtu mmoja na hija ya mwaka jana alikanyagwa toka Jamarati tunakuja zetu Mina, akakanyagwa sana. Nilivyomuona yule anomkanyaga niliona kabisa kama akafanya makusudi. Fanya makusudi. Akamsemesha, mbona umenikanyaga? Akamwambia, achana na mimi, mind your own business, achana na mimi. Yule bwana akamwambia, basi asante, samahani bwana, samahani. Anaomba msamaha. Ulalo kanyagwa ndio akaomba msamaha. Sasa mjipime kuanzia hapa hapa roho zenu, kwa sababu kuna mtu ukikanyagwa sijui kama hakitofata kibao mara moja kibao cha kichwa utaharibu. Kwani jamani, hamjui nyinyi mahujaji, Mwenyezi Mungu anayajua matukio kabla hayajatokea. Ilmu Allahi ta'ala muqaddimun ala alwaqa'i, elimu ya Mungu inatangulia matukio. Mungu sio kama sisi. Sisi hadi kitu kitokee ndio tujue, au sio? Miezi 6 7 huko nyuma, nani alijua tutakutana kwenye kikao hiki? Yaani alikuwa anajua tutakwenda hija, nitakwenda kwenye, alikuwa anajua nani? Mwenyezi Mungu alikuwa anajua semina hii kabla si hatujazaliwa, kwa sababu elimu yake inawahi matukio. Mnanifahamu sijui? Mambo yote yatakayotokea Maka ukienda, Mungu anayajua hivi sasa. Anaiona safari yako nzima, maana yeye ndo kaipanga.
Anaona safari yako yote na utakaoyafanya huko yote anayaona. Kwa hivyo hata ukikanyagwa mguu anashajua Mungu kule utakanyagwa. Hujui wewe tu, au sio? Hujui wewe tu. Kwa hiyo ukikanyagwa, pengine useme Mwenyezi Mungu, mimi mgeni wako, sasa mbona umeruhusu nakanyagwa, mbona napigwa? Sema na uliyemfuata. Umemfuata Mola Subhanahu wa Ta'ala, mnanielewa? Mwambie yeye, Mola unaruhusu hivi. Yuko mtu maskini, swahibu yangu, kuna baadhi ya watu wanamjua hapa, ndugu zangu, tulikwenda naye hija kama miaka 11 iliyopita. Sasa nataka nimtaje hapa kwa sababu ataona hii nani. Anaitwa Masudi. Ataniona, ataona anaitwa Masudi. Rafiki yangu Mpemba, Lofi. Masudi tulipokwenda msikitini na tulikuwa tumepata hoteli ya mbali kidogo. Kule Bioko inaitwa Ajiadi, Utisada, kule Ajiadi kule. Panakuwa parefu kidogo na haram. Sasa tumekwenda kusali ya dhuhuri. Viatu vyake akavikosa. Hakuna viatu zakakosa, na mfukoni hana pesa. Mnanielewa? Na msisahau tumevaa ihramu sisi. Akalazimika atembee pekupeku, tunarudi hotelini. Nyinyi watu mtakwenda kuwa mashahidi wangu na mashahidi wenzangu wako hapa hapa. Jua la adhuhuri Maka, mguu kiatu huna. Akaanza kutembea. Hasa mimi nimeachana naye kwa sababu kuna mahujaji wengine wazee, naogopa asipotee, nashughulika na hao. Aliungua huu mguu kwenye nyayo mpaka ukawa mwekundu, akashindwa, akapiga magoti, ile ihramu akaifanya ndio kinga, anatembea kwa kutambaa. Mwisho alisema, Mwenyezi Mungu, mimi ni kiumbe wako na hili jua hili na lenyewe kiumbe wako, na hapa nimekufata wewe. Mwenyezi Mungu, mbona unaniunguza? Kama unaniunguza kwa dhambi nimekoma, natubu Mungu nisamee, naungua miguu nitakufa, nihurumie. Aliposema yale maneno, kukaanza hali kama hivi, vinyunyu vinyunyu kama hivi, wallahi kukapoa. Akaanza kupita, anajitahidi, anakuja mpaka akakaribia karibu na kufika chini ya kubri pale. Kuna mtu akampa kanda mbili malapa, lakini alikuwa sasa anamudu kwenda. Unaona sasa mwenyeji kashamsaidia. Kashamsaidia. Uwe unaweza kudhibiti hasira, kudhibiti maneno, usikubali mfike mahala we na mwenzako mwanze mijadala ya ubishi. Kuna mijadala mizuri sana ya kheri, au sio? Ah bwana, kuna aya fulani wewe umeielewa vipi? Mimi nimeelewa hivi. Mimi sikuelewa hivyo. Yaani mnataka uelewa mzuri zaidi. Mjadala huo hauna neno, si mjadala wa kuruhusu hasira. Huu mjadala utaharibu. Kwa jambo jengine, na leo ndio la mwisho, linaitwa man'ul jidali. Semeni man'ul jidali, ni kuzuia mijadala ya shari ile ya hasira, na awe mtu mvumilivu sana. Mvumilivu, awe anaweza kusamehe muda ule ule, na kusamehe ukikosewa ndio sifa katika sifa za watu wa peponi. Nimekutajieni mambo ya haramu mangapi? 12. Mbona mmetofautiana? Na leo kuna testi hapa. Leo nitafanya testi nikugawieni mfanye, mkikosa sifuri hapa. Nimetaja mangapi leo? 15. Na wasihi tukishanuia haya yote muyachunge. Tukikutana semina ijayo nitakuongezeni matatu ili yatimie 10 na ngapi? 18. Leo chukueni haya 15 insha Allahu Taala. Na kwa maana ya haya kuhusu hija nataka kuishia hapa. Ambaye hajanielewa vizuri kwenye haya namkaribisha aniulize ili tuhamie kipengele kingine kinachohusu ibada ya kuswali. Karibuni.